Belgium, ananiambia T.R.Msigwa, kwa kweli nimechoka. Sasa kama mtu yuko kwenye taifa hilo na mataifa hayo ambao nina waumini wengi sana wenye changamoto hiyo wamechoka, sijui tulio wengi ambao kwanza milo yetu ni changamoto, kupata chakula ni tatizo, hatuli kwa wakati kutokana na kipato sio, lakini vile vile hatuna taaluma ya chakula bora, chakula gani tule, chakula gani tusile, kwa sababu ya kipato chetu vile vile sio rafiki. Shepu zenyewe ndo hizo tunazoziona. Sasa sijui itakuwaje shepu za sindano, kwa sababu nahangaika sana na watu kutoka Amerika na mataifa mengine wanalia kwa shepu zinazowapeleka mazingira wanawapeleka. Wengine wanaamua kubaki kwenye vidonge, wengine wanaona wakiingia huko kutoka nako ni changamoto. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujitahadhari, ya kuchukua tahadhari. Kuna kila sababu ya kuwasaidia wengine ambao wamepitia changamoto hizo au wanataka kuingia kwenye changamoto hizo, wajue ni bahari ngumu, inahitaji ukomavu, uvumilivu wa hali ya juu ili ufikie katika lengo ambalo wewe unatarajia au unakusudia. Jawabu ni moja tu. Inawezekana hulipendi jawabu hilo, lakini ndo njia pekee ya kuweza kukufanya ukawa salama. Matumizi ya 4A9 ndo jawabu zuri zaidi ili ufikie katika lengo ambalo linastahiki. Afrika inaweza kusimama vizuri kama itaamini katika kile walichokuwa nacho, wakawa na nidhamu nacho, wakakitumia vizuri zaidi, kinaweza kupindua sura na kuleta sura nzuri zaidi. Nitakupa mfano miongoni dawa zilizosajiliwa katika Tanzania. Tuchukulie kuna watu 30 wamesajili dawa, au tuchukulie kuna watu 40 wamesajili dawa, au 50 wamesajili dawa, na kila mmoja kati ya hao 50 aweze kuwa na wakala kila kata, kila wilaya. Maana yake upande mmoja wa tiba asili unaweza ukapunguza kwa kiwango kikubwa tatizo la ukosefu wa ajira. Nilikuwa nasikia wauguzi wangapi hawana kazi au hawajapata kazi na kadhalika. Sasa kama tumika au utaratibu utatumika, maana yake bado kuna uwezekano wa kupunguza tatizo la ajira kupitia tiba asili. Kwa maana hiyo, wizara husika ya afya imetengeneza barabara nzuri inayoweza kuleta tija kwa baadhi ya watu katika taifa la Tanzania. Haikuwa kazi ndogo kukubali kusajili dawa. Sheria yenyewe nakumbuka ilichukua takriban miaka 10. Lakini sasa tumeshafanikiwa kuwa na sheria hiyo, tumeshafanikiwa kusajili dawa hiyo. Ni wakati wa kutumia namna gani mali asili yetu inaweza kuimarisha afya zetu, lakini vile vile inaweza ikaimarisha uchumi kwa kuwasaidia baadhi ya watu wakaweza kuishi vizuri kupitia tiba asili. Leo mama huyu gharama atakazotumia kaondoka kwenye gharama kubwa zaidi. Kusafisha figo ni zaidi ya kiwango kikubwa cha pesa kwa muda wa mwezi mmoja, kwa sababu kila wiki anatakiwa asafishe mara tatu.